Tunaoa wanawake Afrika, tunawapeleka Amerika, wanabadilika. Wamekuwa wagomvi, wakorofi, wanatupiga. Tumeolewa na wanaume kutoka Afrika wanyenyekevu, wamefika Ulaya, wamekuwa walevi, wameacha hata huduma za kichungaji, ni wakorofi, ni magangster barabarani. Kutwa kucha ni kulewa. Hela zao zote zinaishia kwenye pombe tu wanaoifanyia Amerika. Hawana uwezo wa kuingia hata mortgage, apate nyumba, vision yote ana ya kiroho. Hawezi hata kutoa kanisani, lakini kwenye baa anatoa hela anavyotaka. Kwenye baa tunatoa mpaka zaka huko. Unalewa mpaka unakopa ili mwisho wa mwezi ukalipe. Tumebadilika, sio wale tena. Watoto wetu sio wale walikuwa waimbaji, leo wamekuwa wakorofi, wagomvi. Zamani darasani mtu anafanya vizuri, leo darasani amekuwa mbovu, mkorofi. Kila mashtaka ukiitwa tu unajua haya ni ya mwanangu. Ukipigiwa simu, huyu ni mwanangu. Hawasikii tena, hawataki tena kusikia chochote. Huwezi kumwambia channel hiyo toa. Akishaweka channel yeye, kama ni katuni, kama ni game, mama inabidi ukimbie chumbani utafute TV nyingine, umwache yeye anachotaka, wewe urudi kwenye simu. Mpaka mtoto amalize sebuleni ndio akupishe wewe. Wamebadilika, sio wale wa zamani tena. Wanawake tukiolewa hapa ni wanyenyekevu, tunaonekana tunatolewa kwenye kwaya, sauti nzuri, unaona cheupe huyu nikimuoa, Mungu anibariki. Mkiwa kwenye uchumba mnapeana simu, tutaishi kama malaika. Hey. Nataka nikwambie hata wewe unayesubiri kuoa mpaka leo, oa tu, singoje maombi mengi sana. Omba kidogo tu, oa. Unaweza kuomba Mungu ukafikiri amekupa mwanamke umemtoa kwa Mungu, utakuja kujua kumbe ulimtoa kwa shetani. Kabisa kabisa. Bora wewe tu ukabiliane na matatizo. Matatizo ya wanawake ni mengi, hayana mwisho, wala huyawezi kuyasuluhisha. Huwezi kupiga hesabu ukayaweza kwamba nitasubiri, nitaona huyu, nitaona huyu. Wengi kwenye kanisa wamejigeuza humu. Ni kama malaika wakiwa kanisani. Ukiwaleta nyumbani ni malaika wa shetani. Mwanamke hawezi kumwelekeza tena, hawezi kumwambia tena, anatawala chumbani mpaka sebuleni. Akikuta una TV hapo naangalia, anazima, anaweka ya kwake, akwambia kulala. Yeye anabaki sebuleni peke yake hapo. Wewe mwanaume unaweza ukaja ukamkuta anaangalia TV, ukamwacha. Yeye akikukuta anakuondoa. Anaweza kukuta kwenye sehemu yoyote ile akakuondoa tu. Kulala. Wengine akimpiga jicho mume wake hivi, unaona mwanaume ameshuka tayari. Tena gagamba tena, hawezi kusema tena. Amina. Wametawala. Shughuli ya wanawake ni kubwa. Kwa nyinyi vijana mnaotaka kuoa, muoe tu mapema, msipige pige hesabu. Ni bora mimi nawafundisha, bora mjiandae kwa mapambano mazuri kuliko kujiandaa kwa maombi mengi ili utafute mwanamke bora. Unaweza kupata mwanamke mbovu kabisa. Umtoe kanisani, kwenye kwaya ni yale yale. Akishaitwa mwanamke tu basi ni problem. Akisha kuwa mwanamke tu, hata kama ni mwanao, ni mama yako, sijui ni nani, akishaitwa mwanamke ni problem. Huu ndio ukweli. Nyinyi mnaotaka kuoa, muoe tu mapema. Msipige pige mahesabu, nifunge, niombe, nifanye nini. Unaweza kutoka kwenye maombi hapo ukasema nimemtoa kwa Bwana, baadaye utakuja kujua kwamba ulimtoa kwa shetani. Wanaume ni kweli, sio kweli? Ni kweli, wanawake ni problem. Inabidi ujiandae tu, ukae naye vile alivyo, ujifunze namna kukaa naye, upige mahesabu namna ya kuishi naye, lakini usipige hesabu kwamba huyu nikimleta mimi atamzidi mke wa fulani. Hamna. Atamzidi mke wa fulani, hamna. Hamna kabisa. Amina. Wanabadilika upesi sana. Ukishaingia ndani wanataka madaraka. Utakuwa na kitu cha kwako unachosema cha kwako, chote atakichokonoa mpaka akishike yeye ndio anafurahia. Sasa wanaume huwa wanalenga kuwapendeza wake zao, yani kama vile mtoto anavyolia, mama anavyokimbia, anataka mtoto wake acheke. Ndivyo wanaume tulivyo.
Tunajitahidi kuwapendeza wake zetu. Sasa wanawake nao hawaliziki. Utamletea hiki anataka kile, utaleta kile anataka kile. Yaani kile ambacho hakiko ndicho anachokikitaka. Kile ulichompa kina thamani, akithamini anataka hicho. Ndipo ugomvi unapoanzia, anataka hicho. Bwana, na akaunti mbili za benki, moja hii hapa ina milioni 10, ukitaka kutoa utatoa hapa. Hey, asante mume wangu, asante mume wangu. Akigundua una nyingine, hiyo vipi? Ugomvi utaanzia, anataka hiyo. Hiyo, mtalia, mtagombana. Mkienda kitandani atajifanya anaumwa, yuko kwenye siku zake, ataangalia huko, ataangalia, anataka hiyo. Haya, basi wewe nikupendeze mke wangu na hii hiyo hapo. Mume wangu, si unamfurahisha? Anafurahi. Akigundua una nyingine hiyo. Ni kweli sio kweli? Ni shida. Amina. Ni shida. Hawana nidhamu basi. Kusema ni mume wangu, niamka asubuhi nimsalimie mume wangu, umeamkaje? Wewe mwanaume utamsalimia mkeo mpaka ufe, lakini yeye hawezi akaja akakusalimia. Wako wengine wanaamka na mume wake hawasalimiani kama nguruwe tu. Huyu huku, huyu mlango huu. Utafikiri ndani mule wanaishi nguruwe. Anayepaswa kumsalimia mwenzake ni mwanamke. Mtoto anapaswa kumsalimia baba. Lakini wewe unagonga kwa mwanao kila siku, umeamkaje? Salama. Kesho umeamkaje? Hatujambo. Wa nini? Yeye ndio anapaswa agonge kwako. Mwanamke inabidi amsalimie mume wake. Kama si wa shikamoo, basi mwambie habari gani. Kama mnamkiana shikamoo, basi mwambie mume wangu shikamoo. Lakini kama ni jambo jambo, basi anza we, mume wangu jambo jambo, jambo jambo. Lakini tunaishi kama nguruwe ndani ya kitanda kimoja. Huyu akitoka kazini akina cha kusema mume wangu karibu, hamna. Pole ya safari, hamna. Yaani mnaamka wote utafikiri kila mtu ana kitanda chake. Huku tunakokwenda ni kubaya. Mnaanza ndoa vizuri vizuri, mnapendana dedede. Huku tunakokwenda kwenye ndoa ni kubaya zaidi. Mpaka mnafika mahali mnatamani kuachana, kukimbiana, kuombeana vifo. Ni kweli? Tunabadilika. Bwana atupe neema. Lakini wako wanaume nao ni wakorofi sana. Hata ukiwaamkia ukapiga magoti, ni makorofi tu, yameumbwa hivyo. Fikiria, unakaa na mwanaume haangalii nguo zako za ndani, haangalii nguo zako za nje, haangalii una mahitaji mengine ya mafuta mafuta. Mnalima wote shambani, hela yote anaiweka yeye mfukoni peke yake. Afikiri mke wangu ana mahitaji yake. Oh, nataka kujenga, nataka kununua gari, nataka kubadilisha kiwanda, nataka kujenga kiwanda, nataka kuileta mbingu isogee karibu. Wewe Lazima ukitaka mke akutii, umpende. Ndio. Kumpenda mwanamke sio maneno, ni matendo. Leo wako mpaka wachungaji ndoa zao zinaharibika kwa sababu ya ubaili, vichwa vibovu. Akishika ile sadaka yote ni yeye. Oh, tunataka kujenga kanisa, tunataka kupanua kanisa. Unapanuaje kanisa bila kupanua nguo za huyu mtu? Amenenepa. Ukitaka upendo mwanamume, mpende mkeo, sio kwa maneno, sio kusema nakupenda. Vitendo, viatu, nguo, mpe hela, mwambie hizi matumizi yako. Amen. Mkipata hela mkilima kwenye msimu, tunazungumza huko Afrika, kule Ulaya kila mtu ana kazi yake. Na kule Ulaya wameshaweka sheria, huwezi kuingilia hela ya mwanamke. Kule Ulaya wana sheria, kaunti yenu iwe moja. Mnaweka mule, mnatoa wote mule. Kule wameshajikomboa wanawake. Huko Afrika wanawake bado. Mnalima wote shambani, Mnalima, mnacheka, mnafanya nini, mnamwagiana maji. Mkishavuna hakutaki tena, hakujui tena. Kila mauzo ni yeye, kila mauzo ni yeye, kila mauzo ni yeye. Wengine wachungaji, sadaka zote anakimbia nazo mwanaume. Mama mchungaji haamuli, anachungulia tu, hamna kitu, sadaka ameshabeba mwanaume. Tuna wachungaji wana hali mbaya sana kiroho. Matatizo haya yanaanzia kwa maaskofu. Hata ukiwa askofu mkuu, sio askofu wa jimbo, sio mtume mwandamizi, ukisha kuwa kwenye ndoa ni tatizo yale yale, yote tunafanana tu. Migogoro mikubwa leo iko kwenye wachungaji na maaskofu. Mwanaume, mpende mke wako, fanya kazi, mtengee hata shilingi 2000, hata 20, mpe. Amina. Mkeo atakujali, atakupenda. Nyinyi mlio wa karibuni, Joa sijui Yohana, wapendeni wake zenu. Umefanya kazi hapo, umepata sabuni, usiweke yote mfukoni wewe. Toa hata 5,000 bwana, mke wangu, hii ya kwako, sio ya kununua chakula, ya kwako. Lakini sasa Joa mwanangu, hela yote umeitoa umeiweka huku. Joram, hela yote umeiweka huku. Yaani majina yote yanayoanzia Joa Joa, hawa ni majoho, sio majoa nini, ni majoho ya ni makoti tu. Lazima ujali mkeo kidogo, mwachie kahela kadogo, aseme mume wangu ametoka kazini, njoo na kanguo basi, pita pita sokoni kule, tafuta vinguo vya mtoto wako. Mtoto anavai, baba amepiga suti safi, ni mhudumu. Ukiona mtoto utafikiri ametoka kwenye shimo, mchafu, ananuka mikojo. Ukiuliza mtoto wa nani? Wa kiongozi wa zoni. Anakuwaje hivi? Kiongozi wa zoni bahili, mchumi huyo ni hatari. Tukishaokoka tubadilike, acha ule ubishi, acheni, ngoja niwashukie huku. Hatuelewani vizuri. Amen. Hatuelewani vizuri. Kwa nini? Inabidi ukishaoa unataka upendo wa mkeo, anza kumjali, mtunze. Ndivyo neno lisemavyo, mtunze mkeo. Kwa hiyo viko vichwa vimeshaharibika, ni mwanaume lakini ni wabovu vichwani. Mila na desturi zimewakolea, hawabadiliki, ni kama mawe. Sasa ukishakuwa jiwe na mke naye atabadilika, usije ukashangaa. Sema wanaume wanawake hawatutii. Wewe ndio umewafundisha kwa ugumu wako ubadiliki. Una gari, unashindwa kumfundisha mkeo, kumfundisha mwanao. Ukipata ajali nani atakutoa hapo ndani? Ni la kwangu, ni la kwako. Wewe umezaliwa na gari, mpaka unanunua gari, mkeo ana mchango mkubwa hapo. Amen. Una pikipiki, unashindwa kumfundisha mwanao, mpaka unapata pikipiki, mwanao ana mchango mkubwa hapo. Lakini sasa ubadiliki, mwisho na mke naye atajaribu akutii, akulambelambe, akiona imewezekana, mna chochote, achana naye huyu. Ukija pale, maji yapo kule, kaoge. Sasa mke wangu, taulo kaangalie kwenye kabati. Maana alikuwa anakuletea mpaka bafuni, ubadiliki. Anakuletea chakula mezani, anakaa hapo anakuongelesha mpaka unamaliza kula, haoni hata sumni. Kwa nini ukae hapo tena? Nenda jikoni, mwache ale huko. Naongea na watu hapa leo. Naongea na watu hapa leo. Naongea na watu hapa leo.
Katika jina la Yesu. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye anataka kuoa ama umeoa karibuni, jitahidi mapema sana uonyeshe kitu kwa mke wako, utapata upendo. Wale ambao mmeshaharibika mtajua mtakavyoishi. Mimi ya kwangu nimemaliza. Kama mnakungutana ndani, shauri yenu. Kama mnapigana vichwa ni huko. Kama mnatandikana, kama kila mtu ana hamsini zake, kila mtu abebe msalaba wake. Wale wanaoweza kubadilika, tubadilike. Fanyeni majaribio, mtaona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo wako wanaume unaweza wakasikia kweli wakabadilika, basi watiini sana. Wako wanawake wakisikia kweli wanabadilika, basi wapendeni sana. Maana kuna mtu unampenda mwanamke, unamfanyia kila kitu, lakini ni stubborn bado. Sasa hivi unasema basi hakuna tena cha upendo, hakuna kiatu wala suruali wala kofia, hakuna kitambaa. Unampa yote lakini bado ngenge ngenge ngenge, weka huko. Wako namna hiyo pia hawabadiliki, hata ukiwafanyia nini bado tabia ulizokuwa nazo ni watawala tu, utawala, utawala, wanakudisturb kitandani, disturbance, sebuleni disturbance, ukiwa mahali disturbance, kwenye simu hello hello hello, uko wapi, unafanya nini? Jamani, mke wangu niko natafuta hela. Umekuja na nini? Hela iko wapi? Nitalipwa wiki ijayo. Unalipwa wiki ijayo, wiki ijayo. Bosi gani anakupea wiki ijayo? Hapa ndani kama hakuna nyama, hapalaliki, hapaliki. Huyu wa nini? Huyu weka huko. Hakupi amani, hakupi fursa ukapumzika. Anatakiwa mume akija umpokee, umsafishe ndevu zake, umkune hapa kwenye uso, kwenye umtose hapa. Umkune kwenye utosi, utafute maji ya moto mkande kande. Afu muulize sasa, hivi pasa Christmas utapata mchele? Mtapata mchele na kuku. Atavitafuta. Lakini mwanaume anatoka huko kwenye mnada, amechoka, ng'ombe zimeshamsumbua, anafika nyumbani nako masumbufu. Ukifika tu nyumbani umeshachoka, ng'ombe amekuparura huko. Ukifika nyumbani, ukifika tu unamkuta mwanamke, hivi umetuletea kanyama leo? Mke wangu, subiri niingie ndani. Ndani unatafuta nini? Kwani ukieleza huko unakufa, ulimi si upo? Kwa nini tuanze ugomvi mapema? Useme kama una useme tu mwanaume suruali. Huyu kweli papataralika. Huyu hata kama na utumbo huwezi kuleta ndani. Unaulia huko huko. Lakini mwanamke mpokee mmeo, mpe maji ya kuoga, mtafutie taulo, mwandalie nguo za kuvaa, tafuta socks, nyosha nguo zake, weka hapo. Mwambie baba fulani, ukitaka kutoka kuoga, taulo hapa, viatu vya hapa, leo utavaa vivi, utavaa hivi. Mimi ngoja niko jikoni. Yule akilala anasema Mungu amenipa mwanamke huyo, na mimi nikienda kwenye mnada nitamletea kitu fulani. Utaona kila kienda anakuja na kijizawadi. Kila kienda anakuja na. Lakini wako wanaume, wanawake hata waletee zawadi inafananaje, wako vile vile tu. Akishakuwa jeuri ni jeuri. Yale malezi ya kwao yamemfanya akisema kitu hasira itoke mpaka baada ya wiki. Kipo kichwani, kipo rohoni. Akitembea anazungumza peke yake. Akitembea anataka kujimaliza, anafanya hivi. Mimi kweli. Ukiwaleta hawa ndani, ukikosea, ukishaoa hawa, ujiandae. Ujue namna ya kuishi naye. Ndio huyo ulishakosea, ndio huyo, ndio huyo. Sasa unaishi naye kwa busara, kwa kuchengana chengana, kwa maneno maneno, mpaka mtakapofikia mwisho wenu. Kwa sababu huyu huwezi kumbadilisha kwa kumpiga vibao, akimeweza kumpiga yuko pale pale. Wapo hawapo? Yupo pale pale tu, habadiliki kabisa. Tabia zile hazimtoki. Hata ukimuita mke wangu, tukae tujadili, nimekuita kitandani, kuna mambo haya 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 siyapendi. Uyapendi? Na mimi nina ya kwangu. Kama ukiona kwako wewe uniite, mimi nimekuita ya kwangu.
Aya siyapendi. Hata kama uyapendi, lakini ujue na mimi kuna mambo siyapendi. Ukae unajua sasa mke wangu nimekuita basi ni study unielewe ninataka nini, na wewe unisome mimi nataka nini. Hayo usiyotaka hayo ndio mimi nitakayoyafanya kwa taarifa yako. Kwa umuite faragha aisaidii, umuite hadharani aifanye nini? Uchafu mke wangu. Nguo za ndani nazikuta hapa. Angalia ya kwako ile pale, nyingine hii hapa, nyingine ile pale. Chumba gani hiki? Hey, si uokote. Si uziweke ndani. Kwani wewe uzione? Na kazi nyingi na mimi nachoka. Jamani, kesho nakuta tena amezagaza hivyo hivyo. Kweli si kweli? Wapo hawapo? Sema tupo, sio wapo. Unakuta viatu havina mpangilio. Nyumba yote imejaa matope. Chumbani kuna mikojo inanuka. Nyumba yenyewe ndogo huko Ulaya. Chumba kinatoa harufu, ukifungua mlango unatamani kufunga. Maharage ya jana yako hapo. Ndizi amezida za banana zina inzi, zimeleta inzi chungu mzima. Hakuna kinachoendelea ndani. Ukimwona yeye amekaa vizuri, anang'ang'aa, nenda chumbani kwake, nenda sebuleni kwake, ananuka. Alafu hataki useme, yani usimkosoe. Uone uchafu, unyamaze. Ukimkosoa tu kavimba, kakasirika. Kwani una mchafu? Ulioa mwanamke mchafu, ukuona wasafi, uende ukawe huko, na wewe ni mchafu, na wewe ni mchafu, na wewe ni mchafu. Nimekuambia toa hizo nguo za ndani, watoto wataziona, mwache atakiziona, acha licha kuziona, hata kivaa kichwani inakusaidia nini? Wapo hawapo? Mshike jirani yangu, tubadilike. Mwenye masikio, kama wanadamu wanabadilika, Yesu abadilike. Kaa kwa Yesu mwanangu. Mumeo akibadilika, Yesu atabaki na wewe. Mkeo akibadilika akakuacha, Yesu anabaki na wewe. Watoto wako akibadilika wakakuacha, Yesu anabaki na wewe. Biashara zako zikibadilika, Yesu anabaki na wewe. Kazi yako ikibadilika, Yesu anabaki na wewe. Afya yako ikibadilika, Yesu anabaki na wewe. Kile kikibadilika, Yesu atabaki na wewe. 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 Yesu anabaki na wewe. Yesu anabaki na wewe. Amen. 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 Simama hivyo hivyo, simama hivyo hivyo. Vitu vyote vinaweza kubadilika. Afya yako ikabadilika, ndoa yako ikabadilika, familia yako ikabadilika, kazi yako ikabadilika, lakini Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Amen. Sikiliza, sikiliza. Huyu Yesu unakaa naye hata uko hospitalini, utakaa na Yesu. Mungu abadiliki, hata ukimkosea bado ana rehema. Hata ukimfanyia fujo atakutendea mema. Watu wakikukataa yeye anakukaribisha. Oh, Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Yesu abadiliki.
Katika jina la Yesu.